Natamani kufahamu kijana hivi inawezekana asiutambue wito wake, yani yupo tu hajui kwamba mimi nitakuwa mwanandoa au mimi nitakuwa padre au nitakuwa mtawa, yupo tu. Inawezekana katika mazingira kama hasa katika ulimwengu huu.
Ndugu mtangazaji, inawezekana sana. Inawezekana sana kwa sababu hasa ukiangalia ulimwengu huu mambo ni mengi.
Ndiyo.
Ina sauti ni nyingi. Nasema pia miruzi mingi inapoteza mbwa.
Kabisa.
Sasa kipindi hiki hizi mambo ni mengi. Sasa kijana inafika mahali aelewi nielekee wapi, napenda kuwa nani. Lakini pia wale ambao wako karibu yangu wanaonizunguka wananionaje? Nikipenda au nikitaka kwenda kuwa mwanandoa, ndoa takatifu, watanionaje marafiki zangu? Wazazi wangu watanielewaje? Paroko wangu watanielewaje na kadhalika. Vile vile nikitaka kuwa padri, hivi mimi naonekanaje? Na pendezea kuwa padri au naonekana kidogo hivi kijana fulani hivi, mambo mengi sana. Je, watanipokeaje huko katika malezi ya upadri?
Ndiyo.
Kwa hayo yote ni kijana anakuwa anajiuliza maswali, nitaonekanaje? Kwa mwisho wa siku kijana anaweza kabakia dilema, niko njia panda, nielekee wapi? Na unakuta mtu mwingine basi pengine anaweza kasikia sana watu, asimsikize Mwenyezi Mungu, asisikize yeye mwenyewe, asisikize dhamiri yake. Unajua dhamiri ni sauti ya Mungu ambayo iko ndani. Ni Mungu mwingine katika dhamiri zetu na ambaye anaongea ndani yetu.
Ndiyo.
Kwa kumbe anaweza kaa akawasikiza watu wengi au majirani, marafiki, akaacha kujisikiza yeye mwenyewe ndani.
Ndiyo.
Akajikuta anaingia katika wito ambaye kimsingi basi hakupaswa kuweko huko. Na akiingia huko basi moja kwa moja kweli hatakuwa na amani. Ataendelea na kuteseka katika wito huo. Lakini ndio maana nasema basi kwanza kabisa ujisikize wewe kutoka ndani. Ujisikize kutoka ndani, lakini pia wasikize na kina Eli walioko nje ambao wanasema kwa kweli wewe tangu ya mahali fulani tukikuona unavyotembea, unavyoongea, unaongea kiibada ibada kama padi padi hivi, unavyoangalia hivi, unavyocheka, yani wewe ni padi moja kwa moja.
Padri mtupu kabisa.
Yani wewe kabisa ukishaingia moja kwa moja unakuwa padri.
Ndiyo.
Kwa kumbe inawezekana kabisa moja kwa moja mtu kweli akawa haelewi nielekee wapi, niwe padri au niingie katika wito wa ndoa.